Okay, karibuni tena kwenye hii tutorial ya pili. Kwenye hii tutorial ya saizi tutaangalia namna gani unaweza ukaconfirm maybe kama mtu ulikuwa multiple selection, umechaguliwa vyuo viwili au zaidi. Tutaangalia kwa vile vyuo ambavyo utatakiwa kuconfirm kwenye profile yako. Kuna baadhi ya vyuo ambavyo wametoa na confirm kwa kutuma email, lakini kuna vyuo ambavyo utaconfirm kwa kuingia kwenye profile yako, then unakubali kwamba utajiunga na hicho chuo kwa kubonyeza button ya confirm. Tutaangalia chuo mfano UDSM. UDSM hauwezi ukatuma email una confirm kwenye profile yako, na click maybe nakuja kwenye blank page, then na type hapo, nitaandika URL ya kuingia kwenye profile ya UDSM. Hapo tunaandika udsm.admission dot, taandika hapo udsm.admission.ac.tz. Hiyo ni URL ya UDSM, inaitwa udsm.admission.ac.tz. Hiyo ni URL ya kuingia kwenye profile yako. Then unaweza ukabonyeza search kwenye simu yako au ukapiga enter kwenye keyboard kama unatumia kompyuta, then itafunguka page kama hiyo hapo, kama tunavyoona hapo. Ikishafunguka hiyo page tunaona kuna at the right corner unaona kuna sehemu ya login. Pia kwenye sehemu ya chini hapa utaona kuna sehemu ya login, kwa unachagua uclick ipi. Mimi nimeclick hapo, utaona inakuja page hapo ambayo unatakiwa uingize username na password. Almost katika chuo cha UDSM username inakuwa ni email yako uliotumia kufungua wakati unafungua, na password unaandika zile password zako ulizotumia. Okay, maybe hapa naanza naandika email yangu hapo. Taandika email hapo. Okay, type this. Okay, nakuja kwenye password, naingiza password zangu hizo hapo. Okay, then naenda utaenda click login au uta click enter kwenye keyboard. Itafunguka hapo, naisubiria ina load, then okay, yeah, ishafunguka hapo. Ikishafunguka unaangalia kuna button at the top, utaona pale kuna huku pembeni upande wa kushoto hapa utaona kuna sehemu amekwambia result, hata pale juu utaona nani selection result, na upande wa chini hapa selection result. Nachagua maybe na click hapa. Okay, utaona mtu kama hapa amekwambia successful, kwa manake amechaguliwa. Kuna status ya kijani. Ukiona status yako ni nyekundu nyekundu fulani hivi, rangi gani sasa hiyo, ujue kwamba hujachaguliwa. Na huyu mtu tayari amekuwa selected multiple choice, ndio maana kumetokea button ya kuconfirm. Ukiona maneno kama hii hapa, ujue kwamba umekuwa multiple choice. Kwa maybe kama unataka kwenda kwenye chuo cha UDSM na hicho chuo kingine hautataka kwenda, kwa hiyo it means utakuja kwenye chuo cha UDSM, uta click hapo kwenye kuconfirm kwamba una confirm kwenda UDSM and not others. Kwa hiyo kama uta confirm UDSM, hivyo vyuo vingine hautotakiwa kuconfirm, utatakiwa kuacha kama ilivyo. Kwa hiyo automatic wao watakuondoa kufikia tarehe 10, watakuwa wamekuondoa kwenye system yao, kwa utakuwa uko selected, utakuwa selected chuo cha UDSM. Okay. Hiyo ni namna ya kuconfirm kwa vyuo ambavyo unatakiwa confirm kwenye profile yako, lakini kwa vyuo vingine wana provide email yao ambayo unatakiwa uingie kwenye email yako, uchukue email yao then uwatumie email ya kuconfirm, una confirm kwamba utaenda kwenye chuo hicho.
Okay, asanteni kwa kunisikiliza, endeleeni kutazama Joson TZ, tutaendelea kuwapa